Kwenye maisha ya kibinadamu watu tumeumbwa tofauti. Kuna huyu yuko katika type fulani, na maana I mean yuko katika uwezo fulani na mwingine uwezo fulani, na katika uwezo tunakuwa tunatofautiana, huyu anajua hichi na huyu anajua hichi. Sasa mimi leo nilikuwa kuna design ambayo nilikuwa nataka nimefundishe jinsi ya kufanya kompyuta yako ikawa nyepesi. Ingawa ni zoezi jepesi tu, lakini nimeamua kujitolea kwa dhati kwa ajili ya kumifundisha. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uingie katika window yako. Unaingia hapa chini hapa utaona kuna sehemu imeandikwa search the web and window. Sasa hapo kuna neno unatakiwa uliandike. Unaandika neno ambalo linaitwa run. Run na spelling R U N. Then kwa juu pale ukiangalia kuna sehemu imeandikwa hivyo hivyo run. Kwa chini yake kuna weusi kidogo pameandikwa desktop app. Sasa una click hapo. Ukisha click kuna sehemu inakuletea kifaili kama hichi hapa. Sasa hapa mimi imeandikwa kutokana na kwamba mimi zoezi hili tayari nilishalifanya, ila wewe unaweza ukafanya kuandika asilimia, then unaandika tempo asilimia. Baada ya kuandika hivyo una click OK. Ukiklik OK inakuletea faili kama hili. Ndani yake kunakuwa na mafaili mengi tofauti. Kwa kuwa mimi tayari nilishafanya, basi kunakuwa hamna mafaili. Sasa baada ya kuwa na hayo mafaili una yawekea kivuli yote. Baada ya kuwekea kivuli una ya delete. Basi hiyo ni njia ya kwanza inafanya mashine iwe nyepesi au kompyuta yako. Njia ya pili, unaingia kwenye shortcut ya PC yako. Ukishaingia moja kwa moja inakuletea faili kama hili hapa. Hili hapa. Sasa likikuletea faili kama hili, unaenda kwenye local disk hapa C, maana zinakuwa nyingi sana. Kuna H nini, kutokana na jinsi wewe mwenyewe ulivyo type kwa nani zako. Unaingia kwenye C, una property. Baada ya property inakuletea kitu kama hichi. Ikikuletea hivi, una kuja hapa disk clean up, una click. Ukiklik inaleta process kama hii. Endelea kuisubiria. Baada ya hapo italeta faili kama hili, unayatilia mafaili yote ya kivuli, au unaweza ukasema ukaatilia tiki. Baada ya hapo una okay, inakuletea hivi, kisha una delete. Baada ya kudelete inakuja process kama hiyo. Hapo ndio inakuwa inafuta yale mafaili ambayo haihitajiki, yani tuseme ni kama uchafu tu yanajaza. Kisha ukishamaliza hapo, tunakuwa tumemaliza zoezi letu. Mpaka hapo kompyuta yako itakuwa nyepesi. Shukrani kwa kuendelea kufuatilia chaneli yangu ya Fire TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kugusa kitufe cha kengele hapo chini. Okay,